Naam, mtazamaji wa Site TV na Site FM, nikwambie karibu sana msikilizaji kwenye wasaa mzuri ambapo leo bana sisi kama Site FM na Site TV tumetembelea maeneo ya kijiji cha Suluti, na hapa Suluti tuna ndugu yetu ambaye anaitwa Shabiru. Shabiru yeye bwana ana shida ambayo anatamani kuweza kwako, amekuja kwako wewe msikilizaji na mtazamaji kuomba msaada na kueleza kile ambacho kinamsumbua. Yuko hapa atazungumza nini hasa ambacho anakihitaji kutoka kwako wewe msikilizaji.
Kwa majina naitwa Shabiru Saidi Mawina, ni mkazi wa Suluti, wilaya Namtumbo. Ndugu wasikilizaji pamoja na watazamaji wa redio hii, naombeni msaada wenu mnisaidie kutokana na changamoto ambazo nazozipitia. Mimi na matatizo ya macho, nasumbuliwa, sioni, na hili tatizo limeanza toka 2023 mpaka leo nimeenda hospitalini, nimeambiwa uwezekano wa kuona upo. Kwa hiyo naombeni watazamaji na wasikilizaji msaada wenu mnichangie, nifike hospitalini nipate vipimo pamoja na matibabu, gharama yake kama milioni 3. Kwa hiyo naombeni msaada wenu, mchango wenu, kaka zangu, dada zangu, mama zangu pamoja na baba zangu, naombeni mchango wenu mnisaidie nifike hospitalini nipate matibabu, nipate na dawa. Mwenyezi Mungu anisaidie nikae sawa kama nilivyokuwa mwanzo, niendelee kupambana, niendelee kuendeleza majukumu ya kiubinadamu. Asanteni sana, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie. Naombeni msaada wenu mnisaidie kutokana na hali niliyo naye, maana nilikuwa najishughulisha na ufundi wa kupaua, nimesimama kutokana na hali niliyo naye na changamoto ambayo naipitia kwa sasa. Nasumbuliwa sana na kichwa, hasa misuli ya ubavuni inayotoka nyuma ya ubongo ndio inanisumbua sana. Muda mwingine ikianza kunisumbua hata uwezekano wa chakula kula inakuwa shida. Kwa hiyo naombeni msaada wenu ndugu zangu, mnisaidie kutokana na hali ambayo naipitia. Mpaka sasa nina miaka tuseme, huu ukifika mwezi wa 11 natimiza mwaka wa pili. Familia yangu inaniangalia, hasa watoto wapo wadogo. Inabidi kuna mmoja anasoma, mmoja bado ni mdogo, mmoja anatembea sasa hivi. Na inabidi ipate huduma kutoka kwa mimi. Sasa na mimi hali niliyo naye kidogo changamoto, utafutaji wa hela unakuwa mgumu na maisha magumu. Ndio maana nimekuja kwenu ndugu zangu, naombeni msaada wenu mnisaidie nirudi kama zamani, nipate chochote kitu, niende hospitalini, nipate matibabu, niendelee kuhudumia familia yangu ili niendelee na kazi zangu kama mwanzo.
Na lakini pia tuko na mama yake Shabiru ambaye yeye naye ataeleza madhira ambayo anakutana nayo kwa sasa, changamoto anazokutana nazo. Kijana wake hawezi kufanya kazi yoyote ya kusogea hata hatua moja bila msaada. Yeye ndio tumemkuta hapa yuko naye. Je, ndiye ambaye anapambana naye muda wote au ni nini? Karibu sana mama.
Mimi naitwa Tamasha Sandali Choo, mzaliwa hapa Suluti, mkulia hapa Suluti. Huyu ni mtoto wangu wa pili kuzaliwa. Hata hivyo amekutana na changamoto hizo hapo, na mimi ndo mzazi. Nimehangaika hapa na pale, nimeenda hospitali mpaka kufikia hii stage saa hizi hapa nashindwa kwenda hospitali kutokana na changamoto ya hela, kipato changu kidogo. Sababu nilipo hapa ninakaa tofauti na yeye, naishi peke yangu, na maana baba yake nilitengana naye. Tegemezi langu ndo nishike jembe nilime, ndo ndipo nipate matibabu ya huyo mtoto. Kwa sasa naombeni msaada wenu mnisaidie ili niendelee kupambana na huyo mtoto, niendelee kwenda naye hospitali.
Pengine changamoto unazokutana nazo sasa kwa Shabiru, labda malalamiko yake tangu tatizo hili limeanza kumkuta ikoje?
Malalamiko yake analalamika kupitia kutokana na mzunguko wa utafutaji, sababu yeye mimi nilikuwa namtegemea yeye, sasa hizi yeye ananitegemea mimi, na mimi jinsi nilivyo na afya yangu na mimi haiko vizuri, lakini ndio hivyo naendelea kupambana naye kutokana na jinsi ninavyoweza. Lakini sasa hizi nilipofikia hapa kwa kweli nimeshindikana sana, sababu bidi ningeenda mwezi wa 4 hospitali huko nani Dar es Salaam, lakini nimeshindikana kutokana na mzunguko wa fedha umekuwa hafifu. Kwa mimi sasa hizi naomba msaada wa watu wanisaidie, kama pana uwezekano panapatikana hela kidogo, na maana atakachonichangia ndo ndipo niendelee kuhangaika naye mwanangu awezekana kukaa sawa. Kwa hilo hapo naweza nikaelezea kifupi, na maana yeye mume wangu niye tumetengana, lakini yeye anaishi na mwanamke mwingine na mimi naishi peke yangu, na maana sijaolewa.
Sasa hawa watoto ya kina Shabiru, yeye kama baba ana nafasi yake ile, anashiriki kwenye kushiriki kwenye mambo ya ambayo yanamtokea Shabiru kwa sasa.
Tunapambana wote, anachokuwa nacho na mimi ninachokuwa nacho, Tunaondoka wote.
Na umetoka kusikia upande wa Shabiru akiwa anazungumza, lakini pia mama pia amezungumza. Nafikiri sasa ni nafasi yako wewe msikilizaji na mtazamaji kuweza kujigusa pale ambapo unaweza angalau ukasogeza matumaini ya Shabiru. Shabiru anahitaji msaada wako. Shabiru anahitaji umshike mkono. Sasa msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukamchangia Shabiru kwa chochote kile ulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu kupitia nambari yake ya simu ambayo ni 06 70 54 00 57. Jina linakuja Shabiru Mawina. Ukituma chochote, ujumbe wako utasomwa hapa hapa Site FM Radio. Asante na Mungu akubariki sana kwa pale utakapogusa.